Ndio maana mawaiter uwaga wanapenda kuwafukuza na kuwaspot wanawake wadangaji, wanawatoa kwenye hoteli, wanawaambia bosi wao, oya, huyu sio mnunuaji huyu, huyu mlipaji huyu, mwache huyu dada, watu wamekuja kurelax kuenjoy, huyu amekuja kutega, tuangalie jamani. Kwa hiyo wanaenda kuambiana kule kwenye staff, kama mjawahi kugundua mnaoendaga five star, waenda kusema kwa mabosi kule kwenye staff yao, huyu yule ile meza pale hapana, hebu iangalieni mara mbili mbili, yule sio mwenzetu yule, tuhakikishe tu kwamba bili yetu inalipwa hivyo. MDANGAJI atakuwa kila akienda maskini anakuwa hunted kwanza na waiters, yani mawaiter mawaitress wanakuwa wanaanza kumwangalia angalia, lakini feminine kama feminine akienda hakuna mtu ashughulika naye. Unajua tajiri kaingia, boss kaingia, sisi tunaelewana. Kwa hivi vyote ukitaka kujifunza mamdogo, kubali yaishe. Hujui, hujui, njoo ujue, utajua hujui. Ehe, darasa lipo kwa ajili ya kukusaidia wewe uweze kutofautishwa na hao watu wengine ambao wanaonekana ni weird kwenye jamii. Sawa eh? Haukatazwi kwenda kwenye five star hotel ukiwa peke yako, na haimaanishi ukienda five star hotel ukiwa peke yako unaenda kudanga. Hiyo scenario, hiyo myth, hiyo phobia waachie wahuni na watu wengine ambao akili zao bado hazijakomaa. Wewe fanya kinachokufanya uwe happy, uje usome.